Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tukiwa kwenye silsila ya upokezi wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kaifa nastaidu lahu, tutajiandaa vipi kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani? La kwanza, alistidadu limani, ni mtu kujiandaa kiimani. Mwanadamu siku zote atakiwa kurudi kwa Mungu kwa toba iliyo ya kweli katika kila wakati, si kungoja katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tu. Na mumin wa kikweli kweli aliyefaradhishiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani kuufunga na asiyekuwa mumin, wote watakiwa warudi kwa Mwenyezi Mungu kwa toba, kwa amri ya Mungu katika 31 Suratu Nur, watubu ila Allahi jamian, tubuni nyote kwa Mungu, ayuhal mu'minuna, enyi waumini, la'allakum tuflihun. Falaisa min aladab, kwa hivyo itakuwa si katika adabu pamoja na mwezi mtukufu wa Ramadhani tuupokee na sisi tuko katika kuendelea kumuasi Mwenyezi Mungu, na kwenye mabega yetu kuna mijabali ya madhambi, itakuwa si kujiandaa huko. La pili, kuna alistidadu lakhlaqi wassuluki, kujiandaa kiakhlaki na suluki. Inampasa kila Muislamu ajipambe kwa akhlaki njema, ajiepushe na kuwa mbali kila namna anavyoweza kujiweka mbali na tabia mbovu chafu, hususan Muislamu aliyelazimika kufunga saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Itakuwa na faida gani ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa aliyelazimika na kufanya amali njema ikiwa haitodhihiri athari yake na suluki zake kwa mwenye kufunga? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, ruba saimin hadhuhu min siyamihi aljuu walatash, huenda mwenye kufunga hadhi yake ya saumu yake ni kuketi na njaa tu na kuketi na kiu. Ni hadithi aliipokea Alimamu Ahmad. Akasema tena Mtume saa sallam, man lam yadaa qaula zuri, aswata kusema uongo, wal amala bihi, na kuutumia uongo, falaisa lillahi haja, basi Mtume asema Mungu hana haja kwa mtu huu, fi an yadaa taamahu wa sharabahu, kuata chakula chake na kuata kunywa kwake. Ni hadithi aliipokea Bukhari. Na akasema vile vile Mtume fima yarwihi an rabbil izza jalla jalalu, mwenyewe Mungu asema katika hadithi yake Alqudsiyi aljalil, wa idha kana yaumu saumi ahadikum, inapokuwa siku ya kufunga mmoja wenu, fala yarfuth, basi asifanye uchafu, wala yaskhab, wala asitoe maneno na kelele za uchafu ambao tutazitafsiri hapo mbele. Kisha angalia Mwenyezi Mungu katika hadithi aliyoipokea Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa in sabahu ahadun, achukanwapo na yoyote, mtu akakutukana nao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, wala sikuwa hayo hayapitiki, hupitika. Au qatalahu, ama mtu akataka kupigana na wewe na wewe umefunga, faliyaqul, tumefunzwa alofunga aseme kumwambia huyu mchokoze, inni mruun saimun, mimi ni mtu nimefunga. Kufunga si kufunga mdomo tu na kuacha kula na kuacha kunywa, ni kufunga mdomo hata kwa maneno machafu na vitendo vitafu. Muttafaqun alayhi. Sasa hapa wanavyoni wakatutafsiria arrafathu alkalamu alqabihu, ni maneno machafu. Wasakhabu raf'u sauti inda alghadhabi bilkalami sayyi, ni kuinua sauti wakati wa kukasirika kwa maneno machafu. Unaweza kukasirika ukainua sauti ukatokwa na maneno machafu, hayatakikani kufunga. Ina maana gani? Ina maana maandalizi ya alilazimika kufunga katika kuungojea mwezi mtukufu wa Ramadhani, hayo ayadhabiti ya kuwa sitakiwi kupiga kelele za maneno machafu wala sitakiwi mazungumzo machafu kwa masaa 24 kwenye maisha ya mwanadamu, mbali ya kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Amri ya Mwenyezi Mungu ni ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waqulu qawlan sadida, enyi mulioamini mcheni Mungu na muzungumze maneno mazuri. Waqulu linnasi husna, na munene maneno mazuri Na ukiingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, maandalizi yawe makali zaidi kwa kuepuka maneno machafu na kushika maneno mazuri. Vile vile kuna alistidadu taabudi, kujiandaa kiibada. Kujiandaa kiibada, na ibada za kwanza katika zinazofaa mtu kujiandaa nazo swala. Inapasa Muislamu ahifadhi swala tano kwa nyakati zake, azitekeleze kwa masharti yake, kwa rukni zake, kwa khushui zake, kama inavyopasa kwake kuitekeleza hiyo swala mpaka iwe kuswali kwake ni kama vile alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, na awe na tahadhari kama vile Mtume aliyomwambia kwenye hadithu musii salatihi, mtu aliposwali ainuka kutoka akamwambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukaswali, wewe hujaswali. Chunga hapo. Na wewe uwe na istidad ya amri ya Mtume, sallu kama raaitumuni usalli, na khushui iwe ndiyo kilele cha mambo, kwa sababu kad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un. Vile vile kujiandaa alistidadu alilmi, kujiandaa kielimu. Kujiandaa si kujiandaa tu mimi kujaza nyumba kwa kila aina ya chakula, ration tele majumba, ili kila siku usikose futari. Maandalizi si hayo. Maandalizi mema haswa ni haya tuliyopewa na ahlul ilm, yalotoka kutoka kwa mwalimu wa Uislamu huu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kujiandaa kielimu inampasa Muislamu kabla hajasimama kwa kufunga na twaa yoyote kati ya utiifu utakiwao, mwanadamu ajifundishe kaifiyatul qiyam, namna kusimama na ibada, ili amwabudu Mwenyezi Mungu kwa elimu na apate malipo ya sawa katika kufanya kwake. Ajihadhari na sababu ambazo zitabatilisha matendo yake na kupoteza ujira wake. Kwa hivyo inampasa na kutupasa sote, ikiwa tumeukabili na kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, sisi tujue mengi yanayofungamana na saumu, na tujue rukni zake, tujue shuruti zake, tujue wajibati, tujue mustahabati, tujue makruhati, tujue mubtilati, zote tuzijue kabla hatujaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wa ghairiha min alahkam, na nyinginezo katika hukumu ambazo haiwezekani kwa Muislamu kuwa mjinga nazo. Inampasa Muislamu awe hivyo na awatafute ahlal ilmi kuwauliza apatapo mishikili ya masala katika masala yanayofungamana na saumu, mpaka asimame kwa ibada ala alwajhi alladhi yuhibbuhu Allah wa yarda. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe maandalizi kamili kwa taufiki yake, kwa sababu mambo yote huenda kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu. Bila taufiki hatuwezi kufanya lolote. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwafikie kwa kujiandaa kwa haya ambao ndio ya usawa kabla hatujaingia katika ibada. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري.